Hello, mambo vipi, mambo vipi? I'm your girl Serafina Jerry. Leo kupitia E-Talk ya Rick Media niko na my brother Obote. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi sana?
I'm good.
You good?
Hivi hili ni jina ambalo unatumia kwenye shughuli zako au mimi?
OBOTE Ina, yaani jina langu kabisa, sio AKA wala nini.
Okay. Kwa mtu ambaye hakufahamu ndo anakuona hapa sasa hivi. OBOTE Ina. OBOTE Ina ni nani? Kwa mtu ambaye hakufahamu sasa.
OBOTE Ina kubwa zaidi, OBOTE Ina ni modo. Ila OBOTE Ina ni mwalimu wa mazoezi, tena mwalimu aliyebobea katika mazoezi ya viungo. Yes, in general.
Nilitaka tuzungumzie upande huo wa modeling kwa sababu before mimi nilikuwa nakuona hivyo. Umewahi shiriki Mr Tanzania?
Mr. Tanzania nishawahi kushiriki. Yeah.
Yeah, naona nilikuona upande huo sana, lakini all of a suddenly nikaja kukuona kwenye video za wasanii mbalimbali. Nataka kujua upande wa modeling, hii safari ilikuwaje?
Safari ya modeling mimi nimeanza muda mrefu sana nikiwa nasoma chuo. Nilianza 2012 wakati nipo TIA, mimi nimesoma TIA Mbeya pale. Yes, nilikuwa diploma, nilianza hiyo shughuli ya modeling. Na sio mimi ambaye nilijijua tu kwamba ni model. Kuna dogo ambaye alikuwa chini yangu kidogo kidarasa. Yule dogo nadhani ndo aliniona mimi kwamba naweza nikawa model. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya mazoezi kawaida tu, nipendeze, nivae nguo nipendeze hivyo. Lakini yule dogo alikuwa ni rafiki wa mdogo wangu mimi. Alinifuata akaniambia, bro, mimi kuna ndugu yangu fulani hivi anajihusisha na mambo ya movie, nataka nikuconnect naye, kwa mwili jinsi ulivyo mnaweza mkafanya kitu. Unaona? Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo. Kwenda kwa yule brother kule alinikubali. Nakumbuka tulifanya movie lakini sikumbuki kama ishawahi kutoka, ni Mbeya nikiwa Mbeya. Alafu baadaye tena bado dogo akaendelea kunishika mkono kwa sababu alikuwa Bennett sana na mambo ya kampuni za bia bia hizi. Akanichukua, kuna kampuni fulani hivi ilikuwa nataka models. Kwa mara ya kwanza ndo nilijaribu mwaka 2012. Yes, ile wanaita catwalk zile nimezifanya zote zamani sana lakini.
Okay, ngoja tuzungumzie kitu kilichonifanya nikutafute.
Yeah.
Moja kati ya wasanii ambao huwa wana heshima kubwa sana Tanzania ni JD. Lakini Obote umecheza na JD kwenye video yake, nafikiri yuko na Ramadi, nimesahau jina.
I found love.
I Fall in Love.
I found love. I found love.
I Found Love, yes, I Found Love.
Yes.
Nataka uniambie ile moment JD kalala kifuani. Well, sitaki hata kuiwaza, ila nataka kujua ilikuwaje ile scene. Kulikuwa na ugumu wowote au ilikuwa ni scene yako nyepesi sana au ni scene ulioichukia au ulioipenda?
Ujue kuwa modo inatakiwa kwanza uwe multiple. Alafu JD ni dadangu, watu ambao yani wengi hawaelewi. Yule ni dadangu kabisa kabisa. Yani ni mtu ambaye nipo naye karibu kuliko watu ambao wanafikiria. Nipo naye karibu kimahusiano ya udada na kaka, na aniheshimu sana kama mdogo wake.
Sasa hapo ndo naweza nikaona jinsi gani scene ilikuwa ngumu kama ni dada na kaka.
Kwa hiyo sasa inapokuja swala la video, unajua sio, unajua kuna utofauti wa mapenzi na utofauti na kazi, unajua eh? Wakati wa kazi manake akili yako, mind yako na switch kwenye kazi. Na mapenzi ni kitu ambacho kinakuja kama mapenzi, unajua? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti sana. Kwa hata wakati na shoot na dada, mimi napenda kumuita dada, sipendi kumuita jina lake kwa sababu jinsi ambavyo tumezoea. Wakati na shoot na dada, sidhani kama ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ni dadangu. Unaona? Na shoot naye kitu ambacho ni cha kawaida sana. Kunishika mimi ni mtu wa mazoezi, unaona? Ni mtu wa mazoezi. Tukiwa mazoezini mle kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya, kushikana vile ni kawaida tu. Unaona? Kwa hiyo sikuona ajabu wala sikuona ugumu wowote. Alafu mbali na hiyo tu ujue kabisa kwamba pengine umeona ngoma hii tu, lakini kuna ngoma nyingine tena I don't care nimecheza naye dada mle. Nao ni same same kama hiyo, na ile ni ndefu zaidi kwa sababu nacheza naye kwa muda mrefu, tupo club, tupo wapi, na imekaa zaidi hata hii jinsi ilivyo.
Okay. Naona ile iPhone Love ni scene kama moja hivi.
Ni moja.
Okay, tuzungumze mara baada ya video kutoka. I don't care kama ulivyosema upo mule na umecheza sana, na hii tena umeonekana kama upo karibu na JD kama kajilaza hivi. Unajua mimi pale nikasema OBOTE vipi bana? Nataka kujua reaction za watu hata wa karibu au mitandaoni huko. Kuna reactions zozote ambazo wewe mwenyewe ukasema okay, kwa nini hawa wanasema hivi?
Reaction ilikuwa kubwa kwa sababu Video ilivyotoka ilikuwa ni ya kawaida. Ujue video ilivyotoka ilikuwa ni ya kawaida tu. Wengi walizungumzia tu ile part, walizungumzia kwa ukawaida tu kwamba lakini amekushika pale ni kawaida. Kilichokuja kuleta ile tahamaki sana, taharuki nasema, taharuki zaidi kwa watu, siku alivyokuja kupost ile picha ya mimi na yeye tu, afu kanishika hivi.
Yes. Nakumbuka ile picha alipoposti aliandika hizi picha zilipigwa ili zipostiwe. Mwili kama huu unapatikana gym, nendeni kautafute.
Sasa ndio ujue kwamba wakati tulivyomaliza ile, kuna nini akasema bwana, nataka nipige picha kwa ajili ya kuposti tu hizi hapa. Yani unajua, yani sister jinsi alivyo ni mtu ambaye
Ana support.
yani ana support, anapenda anachokifanya, lakini pia alikuwa anataka tu niende, unajua? Yani ni mtu ambaye kwa maisha yetu ya kawaida ya mtandao nikaniongezea hata watu vile vile.
And here we are.
Unaona? Na kweli nimepata watu, kaniongezea watu, na mbali tu na kupata watu, lakini huwezi amini ile ile picha aliyonipost nimepata deals zingine. Sio rasmi. Ile ile picha ile.
Okay.
Kuna video zingine tayari ni pending, wengine waishalipa, waisha book tayari. Ile ile picha ile muonekano tu ule jinsi inavyoonekana mwili tayari nisha bukiwa tayari. Alafu kuna watu wengine tena wameni interview kupitia ile.
Okay, here we are pia tuna ku interview. Nataka kujua deals ambazo umezipata through ile picha. Ni za ndani ya nchi peke yake au mpaka nje ya nchi umeenda international bote?
Nyingi sana ni za ndani. Moja tu nimepata South Africa.
Wow.
Yeah, ni moja ya South Africa lakini bado haijawa complete, bado tunaongea.
Nimekuona kwenye video ya Aslay pia. Umempiga sana chini mtoto wa watu pale. Nataka nijue moment ya ile inauma. Na kwa Aslay pia ilikuwa kama kwa Jide. Sema Jide alifanya after video, lakini Aslay alifanya before video. Alianza kukuposti. Na ile picha nimeona wewe pia umeposti kwamba natamani nipigane lakini mwana mbavu simuwezi. That moment I just wanna know.
Ujue Aslay mimi namfahamu, yeye ni msanii namfahamu muda mrefu, lakini yeye kanifahamu siku ile ya video kwa sababu hakunitafuta yeye, ila kuna mtu ambaye anafanya naye kazi, yes, walinitafuta mimi.
Management.
Na ujue siku ya kwanza ile tunaonana sasa kwamba mimi ndo naenda kufanya ile kazi. Na hisi tu aliona kama sitaweza.
Okay.
Unaona?
Kwa nini unahisi hivyo?
Kwa muonekano tu jinsi nilivyokuwa, kwa sababu nilikuwa nimevalia kidogo kibisho bisho sana, unajua?
Okay.
Ehe. Alafu na mimi sikutegemea, yani ujue tayari nisha nanili kwamba hii naenda kushow body yangu, unajua, kwa sababu unajua naitwa kazini kwa sababu ya mwili wangu. Lakini ukiangalia kwenye ile video, ni video ambayo nimecheza afu nimevaa kizamani sana.
Alafu haujavua nguo.
Yani ni moja tu ile ambayo naonye, yes, napo ni kidogo sana, sekunde.
Labda sehemu moja tu ile ambayo unaonyesha hivi. Umevaa dura.
Kwa kuja kufika pale kwanza nimepewa ile script niisome niangalie jinsi ilivyo. Kwanza mwenyewe nikastaajabu kwamba inakuwaje? Yote za kuvaa nguo hizi, kwa hiyo body siuzi, unajua, kwa sababu mwenyewe najua mwili wangu ndio ambao nauza.
Nataka tutazungumzia hapo.
Kwa hiyo body sitauza. Lakini nilipopewa nikaambiwa bwana, hii movie, yani video imekaa kio zamani zamani fulani hivi, mavazi yake nini, ndio vae hivi. Haikuwa ngumu kwa sababu mimi nafanya movies vile vile, unajua mimi naigiza. Kwa hiyo kupewa tu ile script jinsi ambavyo natakiwa nicheze, nikamuita tu yule dada ambaye nitacheza naye anizoee, kwa sababu unajua wanawake ndio kidogo, unaona muonekano wangu tu jinsi nilivyo, alafu naonekana ni mtu mmoja hivi na ni kumbe mtu mwenyewe hizi kabisa, unajua.
Uzoeleki ujue kutokana na muonekano wako. Katili. I can tell.
Basi nikamuita tu yule dada tuzoeane, yani tuzoeane kwanza, kwa hiyo isiwe ngumu sana kumshika, kufanya nini, kukiss hivyo.
Ah, na kukisi.
Tulikiss.
Okay.
Mbona iangalie kitu
Nimeangalia lakini sikutegemea utaconfess hivi.
kawaida, lakini sehemu za kawaida sio yes.
Ah, okay. Nataka tuzungumze na posti zako.
Yeah.
Nilikuwa napita kwenye Instagram account yako, nikakutana na posti moja. Nafikiri ulikuwa location kwa ajili ya video ya JD.
Yes.
Ulikuwa ufukweni. Alafu ukasema ukiniona niko kifua wazi, ujue nipo kuuza sura na body man.
Yeah.
You know what I'm saying?
Sure.
Niambie kuhusiana na hili swala la body na sura. Mtu akikuita we muuza sura au muuza body unakubali?
Mimi nakubali.
Kwa nini?
Kwa sababu yani robo tatu ya maisha yangu ni kwa sababu ya mwili wangu. Unaona? Mimi nimesoma uhasibu, nimeishia ngazi ya diploma, unajua? Sikuendelea zaidi.
Na ni kutokana na hizi deals.
Lakini naweza nikasema Yani kwa asilimia kubwa sana nilikuwa nimeegemea kwenye fitness, kwa hiyo elimu ikanishinda. Unaona? Ndio hivyo, kwa hiyo nikachagua kitu ambacho mimi nakipenda. Basi fitness naipenda. Kwa hiyo mwili wangu mimi ndio ambao unanipa pesa. Kwa hiyo ndio maana natumiaga kauli kwamba nauza sura, nauza kwa sababu mwili wangu mimi ndio nauza. Unaona? Sio kwa maana nyingine, lakini mwili wangu mimi ndio ambao nauza. Kwa muonekano wangu mimi wa mwili napata deals nyingi sana. Ndio maana kila siku lazima nifanye mazoezi ili niendelee kuwa vizuri zaidi.
Nataka tujue kwako wewe hapo ambaye ni modo.
Yeah.
Ili swali liko sensitive kidogo, usije ukalikechi vibaya. Kumekuwa na uhusiano mkubwa sana kati ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na watu wanaofanya modeling. Nataka kujua upande wako, hili umewahi kulizingatia kwa namna yoyote wakati unataka kuingia kwenye hiyo career?
Labda nikuambie kitu kimoja, Sara. Ujue hata mimi wakati naanza nilianza hiyo mambo ya modeling. Mimi sasa hivi nafanya kama ile fitness model, unajua eh? Lakini before nilianza ile kufanya catwalk stejini kabisa, natembea, watu wanakushangilia, nafanya nini hivyo. Unavalishwa mavazi hivyo, unatembea, nimeshazifanya sana. Kitu kilichokuja kunifanya nishindwe kuendelea ni kwa sababu ya hizo mambo. Na huwezi amini mimi nimetoka Mbeya, sikuwahi kujua kama kuna mambo hayo.
Au hujawahi ambiwa before?
Hata kidogo yani. Serious. Na kule nimefanya. Lakini sikujua kama kuna mambo haya. Nimekuja kujua hayo mambo, mimi nimekuja kuingia kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwamba inakuaje, yani mbona kama sielewi haya mambo inakuaje. Unaona, nadhani ndio kitu ambacho kimefanya mimi nikaacha, nikaona kabisa kwamba haya sio mazuri.
Fine. Na kwa upande wa kuwafundisha watu gym, naamini wengi ni wadada, though na wakaka wapo. Changamoto za kuwafundisha wadada, we know, lakini nataka kujua from your experience, mtu ambaye hata leo unaenda kukutana nayo mambo.
Changamoto zipo kila sehemu, unajua eh? Kila kazi, yani maisha yote tunayoishi hayakosi changamoto. Mimi ni trainer, nipo gym fulani, nimeajiliwa vile vile. Na gym yetu ni kubwa sana kwa Dar es Salaam, inaweza nikasema na kwa Tanzania nzima, unajua eh? Na watu wanaokuja pale ni watu wa kila aina yani. Sio wasanii, watu maarufu, yani watu wa aina nyingi tofauti, unajua eh? Wanawake wazuri, warembo, yani watu wa kila aina, unaona? Kulipwa pesa nyingi ndio hilo.
Baada hapo yakaflow mengine.
Baada ya hapo nikaja kufanya na moja la simu na nilipwa pesa nyingi sana. Ni mengi lakini kubwa zaidi ulioitaja ndio hilo.
Okay.
Na kuna hii sijui huyu anasema mimi ni top, yani kwenye modeling labda mimi ni top, niko namba 1, mimi ndo most wanted, mimi hii kwako imekaaje?
Mimi nadhani ile kujiona wewe ndio namba moja, yani kwamba unajua tunazidiana vitu.
Yeah.
Kwa mfano kama mimi ukiniona, mimi bodi yangu inauza sana.
Yeah.
Na wengi wananiona kwa sababu ya bodi, unajua.
I love the way unaisifia body yako.
Naisifia kwa sababu I'm the best. Unajua kushinda Mr. Tanzania.
Okay.
Unaona? You are the best, unajua.
That's good.
Kwa hiyo hivyo. Ila sasa uzuri, kushindania uzuri sijui mimi nachofikiri zaidi watu wanajisifia uzuri wa sura. Na mtu unaposema uzuri mtu anakuangalia sura. Lakini uzuri upo, uzuri wa tabia. Unajua kuna uzuri wa tabia, kuna uzuri wa body, kuna uzuri wa hivyo yani, unajua.
Body mbalimbali.
Lakini kiuhalisia ukisema uzuri, uzuri umebebwa na tabia.
Okay, I remember those days nilikuwa nakuona Mbeya, nilikuwa nakuogopa kwa sababu ya body na nini. Hiyo ni fact kwamba unaweza ukawa bodyguard wa mtu. Kama mimi nimekuona na kuogopa, it means kuna mtu mwingine. Lakini wewe ulikuwa unajiona kama I don't belong here.
Wa down sana.
Yaani unajihisi kama so bodyguard mimi.
Yani unajua sala iko hivi. Mimi ni mtu ambaye yani na mimi natamani sana nifike sehemu, unajua.
Yeah, I understand.
Kwa hiyo mimi ukiniambia nisimame nyuma ya mtu, sisemi vibaya kwa watu. Unajua kila mtu, mimi nasemea kwa nanili yangu mimi.
Yeah, kwako. Which is very okay.
Nahisi kama vile yani bado nakuwa nyuma sana yani. I need to focus na mimi nahitaji mtu nyuma nisimame. Hivi hivi jinsi nilivyo, lakini na mimi nyuma.
Kama Mayweather tu anapigana lakini yeye pia ana bodyguard.
Yeah man, unaona fine, lakini basi na mimi ndo nataka yale maisha. Ila sijai kufikiria kuwa bodyguard wa msanii au wa mtu yeyote ule, never.
Kwa mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi na wewe, let's say OBBOTE Inna, anakupata vipi? Una management au ni wewe mwenyewe uko front au utaratibu uko vipi?
Mimi nina management yangu na mtu anayenisimamia mimi ninaye, contact zake zinapatikana muda wote. Ni manager wangu lakini rafiki yangu vile vile.
Instagram najua ndo sehemu ambayo mtu anaweza akakupata, ukamuelekeza kwamba mcheki huyu huyu, na wanakupata vipi Instagram?
Sasa huyo manager wangu anaitwa Once, hivyo hivyo WASNCY, Once. Lakini zaidi hata kinanili mimi siwezi kunanili moja kwa moja bila huyo meneja wangu. Kwa lazima huyo ndio anakuwa last say.
Na wewe wanakupata vipi?
Mimi naitwa OBBOTE Inna, OBBOTE Inna, hivyo hivyo.
Aina underscore
Obote underscore Ina. Kuna akaunti mbili. Moja Obote underscore Ina.
95 hiyo.
Alafu moja Obote underscore Ina ina 95. Ile 95 natupia tu picha tu ile, natupia tu picha ya kawaida tu, haina mambo mengi.
Ndio ujue nimepita huko. Ndio ujue nimepita huko. Lakini mtu akikucheki DM pia unaona.
Lakini DM naona, alafu pale kwenye bio yangu kuna namba ya simu ambayo nimeweka kwenye page, kwenye akaunti zote mbili.
Kwanza nampenda. Yaani msanii ambaye nampenda, nampenda, nampenda toka moyoni.
Ongea naye hapo sasa na kutazama.
Diamond Platnumz, I wish one day nifanye kazi na wewe. Kwa vyovyote jinsi unavyoniona hivi, niangalie kazi gani ambayo naweza kufanya kwako.
Sema najua wewe hupendi kuvaa nguo yani.
Yaani mno, yani hapo penyewe nimevaa. Ujue nilikuwa nimeplan nivae singlet, lakini sasa sikujua ofisi jinsi ilivyo.
Ah, okay.
Nilikuwa nangoja tu niende, lakini waga sivagi hivi.
Najua.
Yaani mimi utanikuta kifua wazi hivi, afu yani nakuwa free kabisa yani.
Free.
Kariakoo napoenda wapi sehemu yote.
Kifua wazi kabisa.
Singlet. Lakini nakuwa wazi kabisa.
OBBOTE, mimi nimefurahi kupiga story na wewe. You are charming.
Asante sana Sara.
Chochote watu wanatakiwa kujua kutoka kwako OBBOTE.
Bwana. Asante, mimi ni OBBOTE Ina, mimi ni trainer wa mazoezi. Lakini vile vile nafanya kazi zingine kama za movies, model kwenye music. Yes, lakini zaidi nipo kwenye fitness. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ana tatizo la mambo ya fitness, kutengeneza muscles, kufanya nini, kujibrand kuwa model, I'm the best man, nitakusaidia. Karibu sana, gym yetu iko Mikocheni pale jengo la Mayfair Plaza. Ukifika tu ulizia gym ya Bodyline ipo pale.